Mara nyingi sana vitu huwa havitokei muda ambao wewe unataka, muda ambao unapanga wewe. Kwa sababu muda wewe unaoupanga kwa akili yako, unakuwa kwenye shinikizo kubwa. Unashinikiza hisia zako, unashinikiza fikra zako, kuna namna unavyofikiria mambo, unataka yatokee haraka haraka, ndio maana hayatokei. Lile shinikizo ambalo unalitengeneza katika hali yako ya kiroho, katika ulimwengu wako wa kiroho, linavuruga ule utaratibu mzima ambao ulikuwa unaendelea juu ya hilo jambo. Mambo hayaendi haraka haraka hivyo unavyotaka. Lazima mtu ujifunze kutoa muda na kutoa nafasi, time and space. Mbegu ni lazima ichipue, na kuchipua kunachukua muda wake, ndio ianze kujitokeza, ianze kumea, mpaka ije ikue kabisa. Kwa hiyo ni vitu vya muda. Kila kitu kwenye maisha kinahitaji muda. Vitu havitokei ghafla. Kama wewe umegombana na mpenzi wako, sasa unafikiria kwamba mnaongea lini, mtakaa sawa lini, na unakuta issue imetokea leo, kesho mtu anakuwa ana mawazo, ana stress, anawaza, anashika simu, muda wote anasubiria message, anasubiria. Yaani unahitaji sana kuvipa vitu muda. Ukiwa unavishinikiza, unavipressure, unazidi kuharibu. Maana ukiongozwa na ile pressure, unaweza ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Ukaanza kumtafuta labda, akakujibu vibaya, ukamtafuta asikutumie, I mean asikujibu, au ukaanza kutafuta ndugu watu, kila mtu unataka aongee naye. Yaani unashinikiza mambo yatokee muda unaoutaka wewe. Maswala ya upendo na mapenzi hayaendi vile ambavyo wewe unataka yaende. Upendo upo, unaweza ukauonyesha ukiwepo, ukafanya matendo ambayo yanaashiria kwamba una upendo. Lakini kama tayari kuna mushkeli, mambo hayaeleweki, matendo yako yote unayoyafanya yanakuwa yanazidi kuharibu. Kwa hiyo ni lazima ujifunze sana kutulia na kujishikilia ili mambo yaweze kumea tena, yaanze kuchipua na kumea tena. Hata katika maisha ya kila siku, kupishana na kukwaruzana kunapotokea, usiwe mwepesi kureact, yani kufanya maamuzi ya ghafla, au kujifanya kuonyesha kwamba wewe unaumia sana, au unampenda mtu sana, unakuwa kama umechanganyikiwa, umepanic, unafanya vitu, utazidi kuharibu. Hata kama ukimwonyesha mtu unampenda sana, utamfanya azidi kukuchukulia poa. Ni lazima na ni muhimu sana kwako, linapotokea tukio lolote au jambo la kukuumiza kutoka kwa mpenzi wako, jinsi labda anavyokutendea, au ameongea mambo mabaya, au umesikia amefanya vitu vibaya, ni muhimu sana kwako kujifunza kutulia kwanza kabla ya kufanya maamuzi. Kwa sababu ukiweza kujizuia hata nusu saa, kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa umepanga kuvifanya wakati umepata hasira, baadaye utaona kwamba havikuwa na haja ya kufanya. Yaani ukizuia, ukajishikilia kwanza, muda ukapita, baadaye utaona kwamba haina haja ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo vitu vingine mtu unafanya ni kwa sababu hisia ile ya hasira inakupush ufanye vitu alafu baadaye utajuta. Kwa hiyo jambo lolote linapotokea sio mwisho wa dunia, wala sio mwisho wa maisha, wala sio kwamba mambo ndio yameharibika kabisa. Lazima ujifunze kutulia kwanza. Uipe akili yako muda wa kutafakari. Ujipe nguvu ya kustahimili changamoto zinazotokea kwenye maisha. Maanake kwenye maisha ni lazima utakutana na changamoto. Hatujaahidiwa kwamba maisha yatakuwa soft, yatakuwa marahisi. Utaishi lakini uta experience vyote, utapitia ubaya na uzuri. Yaani hiyo ni package ya maisha, hamna namna unaweza ukatengana nayo. Iwe ni kwenye kazi, kwenye mahusiano, kwenye kila kitu. Kuna namna tu utapitia changamoto. Kwa hiyo usichukue changamoto kwamba sasa ndio jambo la ajabu limetokea au linakuchanganya.
Changamoto zipo kwenye maisha, zipo duniani. Wewe sio wa kwanza kuziona, wewe sio wa kwanza kuachwa, wewe sio wa kwanza kukuta mpenzi wako amekuchiti, wewe sio wa kwanza kuongelewa vibaya na mpenzi wako. Yalishakuwepo tangu enzi hizo ambazo sisi hatuzijui. Na hata sisi tutapita, dunia itaendelea, tutaondoka, maisha yataendelea, na wao wanaokuja watakuta changamoto hizi na watakuwa pia wanakosa majibu ya yale maswali magumu. Lakini wataendelea, watatafuta namna, watasurvive. Kwa hiyo, ujifunze kushikilia, kujipa muda, kujipa space inapotokea changamoto yoyote kwenye maisha yako. Usipanic, usifanye drama, vyote hivyo vinazidi kukufanya uonekane wewe wa ajabu. Ukifanya kituko kikubwa, hakifanyi yule mtu aliyekukosea aonekane ni mbaya. Kinafanya wewe uonekane una shida. Unajua unapo mpenzi wako akikukosea, alafu wewe ukaenda kugombana naye kweli kweli, ukatafuta namna ya kumuonyesha jinsi gani wewe ni mkali, jinsi gani ambavyo wewe una hasira, ukaenda kufanya fujo, ukaharibu vitu, ukafanya kituko kikubwa, hawezi akaanza kuwaza, hawezi kupata huo muda wa kuwaza kwamba mpenzi wangu amefanya haya yote ni kwa sababu mimi nimefanya kile nilichofanya. Akili ya binadamu haina mda mrefu wa kukaa kuwaza vyote hivyo. Yaani akili yake itakachowaza pale pale ni kwamba wewe ni mkorofi. Akili yake itawaza kile kituko ambacho umekifanya pale. Akili yake itastaajabu mambo yale uliyofanya. Hawezi kupata muda wa kutafakari kwamba yeye ndo chanzo. Na mwisho wa siku mtagombana zaidi. Na atapata picha nyingine. Na wewe ukute hata huna mpango wa kumwacha. Yaani huna huo ubavu wala nguvu ya kumwacha yeye. Lakini unaweza ukafanya tukio afu yeye akakuchukulia tofauti kuanzia kipindi hicho. Kwa hiyo ukikaa ukatulia kidogo, unaweza ukazuia changamoto zaidi. Tatizo linapotokea inabidi utafute namna nzuri ya kulishinda ile tatizo na sio wewe kwenda tena kuongezea tatizo. Ndio maana ni muhimu sana kujipa mda na kujipa nafasi ya kutafakari kitu kabla hujakifanya. Lakini vile vile jipe mda na nafasi ya kuwa mvumilivu, ya kuruhusu vitu vifanyike kwa wakati. Ndio maana wazungu wanasema go with the flow. Mambo yanavyoenda na wewe nenda nayo. Unajua ukiwa ndani ya maji, ukiwa unatapatapa ndo unavyozidi kuzama. Ukiwa unahangaika huku na kule, maji yatakupeleka, utazama. Lakini ukijiachilia, ukarelax na ukatulia tu, utashangaa unaelea na maji yataenda na wewe kwa utaratibu mzuri na kukufikisha sehemu ambayo unatakiwa ufike. Kwa hiyo, jambo linapotokea usihangaike nalo sana. Jambo la kukuumiza, la kukupanikisha, jaribu kwanza kujituliza wewe kabla ya kwenda kudeal na jambo. Maana ukienda kudeal nalo wakati upo kwenye hali hiyo, unaenda kuharibu zaidi. Lakini ukijipa mda na utulivu na nafasi ya kutafakari, utaweza kupata majibu mazuri zaidi jinsi ya kuweza kulitatua hilo tatizo. Na imani umejifunza kitu leo. Basi kama huja subscribe channel yangu, subscribe ili uwe member. Like hii video, weka comment yako hapo kama umenielewa, share na kwa watu wengine wajifunze, alafu pia gusa kengele ili nitakapo upload video nyingine uwe wa kwanza kuisikiliza. Chao.